Waziri Penina Malonza amesema kwamba serikali haina mpango wa kufidia Wakenya zaidi ya 100 walioaga dunia kutokana na athari za mvua ya El Nino. Tumpate mwanahabari wetu Martin Mwangi na mengi.
Asante Mungu ni kwa ajili ya neema yako leo.
Akizungumza baada ya kuzuru na kuongoza ibada ya maombi ya muda katika mto Muoni, kaunti ya Makueni, ambapo watu 7 walisombwa na maji, Malonza amesema kuwa hakuna sheria inayotoa mwongozo wa fidia kwa Wakenya wanaokufa kutokana na majanga.
Disaster vile imeundwa ni kwamba tusaidie, tusaidiane. Hatunanga fidia katika disaster, hatuna fidia. Ile msaada tu unaokuja si kama kule kwa Dofu, kwa sababu najua unaniuliza hiyo swali kwa sababu nimekuwa kwa Dofu. Hii si kama ile upande ule walipitisha sheria ya fidia.
Kwa familia za eneo la Mutiambua ambazo bado zinatafuta miili mitatu ya wapendwa wao ambao walisombwa na maji, Malonza amesema serikali iko tayari kushirikiana na vyombo vya uokoaji wa dharura kutafuta miili hiyo. Hayo yakijiri, watu 6 zaidi wamefariki kutokana na madhara ya mafuriko ya mvua ya El Nino na kuongeza idadi ya waliofariki hadi 142 kufikia sasa.
One child, one male in Tana River County, one male in Taita Taveta, and two children in Machakos, and finally, one male in Kisumu.
Kaunti 19 kufikia sasa ndizo zilizoorodheshwa kwenye eneo la tahadhari, huku kaunti ya Turkana ikiongezwa kwenye idadi hiyo. Kambi 123 ndizo zimewekwa kwa sasa, huku serikali ikiendelea kusaidia familia zilizoathirika. Martin Mwangi, NTV.